Jambo ndugu watangazaji,
Unaweza jitambulisha?
kwa majina ninaitwa Joseph Munga Mordekai. Mimi ni coordinator wa shirika la Eden Diaspora mu province ya Sud Kivu DRC.
Sijui leo tunapatikana kwenye Stade Lumumba kwa Etat Major ni kwa malengo gani?
Kama leo tuko hapa ku Stade Lumumba siku ya leo ni kwa mwaliko wa Mungu. Sisi shirika letu ni shirika la maombi, kanuni yetu ni kuombea nchi, shirika ambalo malengo yake ni kukesha kwa ajili ya nchi, sababu sisi watumishi wa Mungu ndio wazamu wa nchi, na kama sisi kanisa ndio wazamu wa nchi, ndio maana tunakesha kwa ajili ya kuombea nchi. Tunafanya maibada mwisho wa mwezi na tunafanya mikutano mwakani. Tulipokuwa kwenye maibada ya kuombea nchi, Mungu aliweza kutuambia tufanye mkutano wa siku 3, tualike makanisa zote za Kikristo, tualike viongozi wote wa serikali, tualike vyumba vyote vya maombi, tualike watumishi wote wa Mungu wanaopatikana jijini Baraka na tarafani Fizi, ili tuweze kulilia nchi yetu muda wa siku 3. Na ndio maana leo tuko hapa kwenye ukumbi wa Lumumba, ni kwa lengo hilo au kwa mwaliko wa Mungu.
Labda kuna mtu anaweza kujiuliza Eden Diaspora ni kitu gani, unaweza kufafanulia msikilizaji ili aweze kutambua?
Eden Diaspora, Eden maana yake ensemble katika lugha ya Kimombo. Eden, ensemble pour la délivrance de la nation. Diaspora maana yake ni shirika ambalo linaweza kuwa na wanamemba nje ya nchi yetu ya Kongo.
Na kwa muda wa siku 3, je, wahubiri watatoka wapi na mumepangaje hizi siku 3 ambazo mmeziandaa?
Asante sana mtangazaji. Wahubiri tulio nao ni wachungaji wa makanisa za Kikristo. Kuna wahubiri ambao wametoka kwenye kanisa la CEPAC, kuna wahubiri ambao wametoka kwenye kanisa la Kimethodisti, kuna wahubiri ambao wametoka kwenye makanisa za Uamsho, kuna wahubiri ambao wameandaliwa kutoka kwenye makanisa huru au independente. Hao ndio atakao tuhudumia kwenye mkutano huo.
Labda turudi kwako Coordinator Mordekai. Makanisa mengi yamelalama huko mtaani, hasa ndugu zetu wa Dumine pamoja na Waidaki. Kwa nini na wao wakupata mwaliko wa kuja kuhudhuria katika sherehe na wakati inasemekana kwamba ni umoja wa kuombea nchi yetu ya Kongo?
Ndio tunashukuru. Kanisa ni Yesu aliyeanzisha kanisa. Ninapoongea kanisa ni Wakristo, ni wale ambao waliokufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo, waliokubali kumfuata Yesu, ni wale ambao tunaabudu nao na ni wale ambao tumewaalika. Wale wote waliomkataa Yesu, zile zote dhehebu ambazo hazimtaji Yesu, hizo hatuwezi kushikamana nazo, kwa sababu wanamemba wa Eden Diaspora ni Wakristo waliookoka, walio na shuhuda mzuri ndani ya nchi na ndani ya makao yao pia.
Nini ujumbe wako wa mwisho kwa wale viongozi wa makanisa ambao hawakuwajibika kuwa nanyi pamoja?
Asante sana ndugu mtangazaji, tuna neno la mshangao. Wakati wa Israeli, wakati wa Agano la Kale, watu walipoitwa na Mungu walisimama. Tukiangalia wakina Esther, tukiangalia katika kipindi cha mfalme cha Joshua, wengi walisimama ili kuombea nchi. Lakini neno la mshangao, tunaita makanisa, wachungaji, maaskofu, lakini kuna kuwa hatujui ni neno la ubaguzi. Ni Roho ndiye aliyetuita, na Yesu Kristo alipopaa mbinguni aliacha kanisa katika mikono ya Roho. Alituita, Yesu alituita, na kama tumeitwa na Yesu, tunasema wale wachungaji ambao hawakujumuika kwa siku ya leo, kesho waje na kesho kutwa waje, waje wengi, na wale wa vyumba vya maombi. Pasingeonekana neno la kusema sisi ni wa SSA, pasingeonekana sisi ni wa Reveye, kusingeitwa yale wanaosema makanisa independente. Sisi na hawa hatushirikiani. Hapana, Eden Diaspora sio chama cha siasa, Eden Diaspora sio kundi la wachungaji, lakini ni jeshi kuu.
La Wakristo wanaoungana ili kukomboa nchi mu mikono ya shetani. Kuombea nchi ni wajibu wetu. Kwa hiyo tunawaalika wachungaji, mitume, waaskofu, walimu, manabii, wainjilisti wote waje kesho ili tusemezane, ili tumulilie Mungu kwa ajili ya nchi yetu, ili mabaya tunayokabiliana nayo yatutoke, ili amani irejeshwe. Tusipofanya hivyo tunaole, kwa sababu ni watumishi wa Mungu ndiye watetezi, ndiyo vinywa vinavyoruhusiwa kumlilia Mungu na Mungu atende neno juu ya nchi. Kwa hiyo tunawaalika waje wengi, waje kwa wingi. Kama wamezuilika leo, wajue ili shughuli Ezra 10 na mstari wa 4 inasema shughuli hili linatuhusu sote. Kwa hiyo wanatakiwa waje sababu linatuhusu.
Tunakushukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.